Them out of those assignments.
Tukielekea kule kaunti ya Vihiga ni kwamba mji wa Kaimosi katika kaunti ya Vihiga umepewa rasmi hadhi ya kuwa manispaa baada ya kupitishwa na bunge la kaunti ya Vihiga kwa mujibu wa sheria za serikali za kaunti. Hatua hiyo inayofanya Kaimosi kuwa manispaa ya pili katika kaunti ya Vihiga, hatua inayotarajiwa kuimarisha usimamizi wa miji pamoja tu na kuharakisha utoaji wa huduma kwa wakazi. Gavana wa Vihiga Wilber Ottichilo amesema kuanzishwa kwa manispaa ya Kaimosi patachangia pakubwa katika kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
To serve its people more directly and effectively. What are the benefits to the people of Kaimosi? This new status brings a real and tangible benefits to you, the residents. Let me highlight a few. First, dedicated development funding. As a municipality, Kaimosi becomes eligible for special urban development grants and financing that are set aside specifically for municipalities. These are resources that will be invested here, right here, in your roads, in your markets, and in your water, and in public places. And I'm happy to report, as we are gathered here, the area MP has already been in Nairobi, in the office of the Director of Urban Planning, organizing how the Urban Planning Authority is going to come and start working in this municipality.
Tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu